Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewataka makatibu wa wizara kukaza kamba katika utekelezaji majukumu yao ili kutimiza ajenda ya Rais Wiliam Ruto ya kukuza uchumi almaarufu bottoms up.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa kamati za makatibu, Mudavadi aliwaagiza makatibu hao kujitahidi kutimiza ahadi ya Kenya Kwanza.
Waziri mwenye mamlaka ya juu Musalia Mudavadi alikuwa akiandaa mkutano wa ufunguzi ulioleta pamoja maafisa uhasibu wa serikali, ambapo aliwarai kushirikiana kutimiza ahadi za Rais Wiliam Ruto kwa wapiga kura.
The committee will provide supervisory and technical inputs in the MDAs in relation to capacity building, institutionalization of professionalism and standards, stakeholder inclusion, and developing a peer review mechanism to share best practices.
Ili kutimiza hayo, Mudavadi alitoa wito kwa makatibu wa wizara kuanza kwa kubainisha majukumu yanayotekelezwa na zaidi ya idara moja na yale yasiyowiana.
The main characteristics of an effective public service is in its ability to convert political statements and public pronouncements and demands into public policy and legislation.
You need, as accounting officers, you need as authorized officers to be responsible, to act responsibly, to be objective, and to align each and every decision in those two responsibilities.
Mudavadi aidha ametangaza kurejeshwa kwa mpango wa kutia saini kandarasi za ufanyakazi katika serikali ya kitaifa, pia zile za kaunti, huku Rais Wiliam Ruto akitarajiwa kusimamia shughuli hiyo tarehe 22 mwezi ujao.
One of the most effective instruments that will guarantee predictable services to our people is the service charter, which is already contained in the performance contracts. Unfortunately, the service charter and the culture of performance contracting has been relegated to the periphery in public service.
They want to hear government through its cabinet secretaries and the principal secretaries responding in a manner that addresses the challenge or the question, the issue that may have been raised.
Makatibu hao pia wameanzisha uchunguzi wa wanakandarasi wenye mazoea ya utendakazi duni ambao wanasemekana wanatekeleza miradi ya serikali bila kuikamilisha na kusababisha hasara ya mabilioni ya pesa ili wafutiliwe mbali. Mudavadi amewakumbusha makatibu hao kuwa sifa ya serikali inaharibiwa na ukosefu wa uadilifu na kwamba wizara na mashirika ya serikali yanafaa kutoruhusu aina yoyote ya ufisadi. Ametoa changamoto kwa maafisa hao kuorodhesha sekta zinazokumbwa zaidi na ufisadi, akisema kandarasi kubwa na kamati za utathmini zinafaa kutiliwa maanani zaidi ili kuwezesha taifa hili kupata thamana ya pesa zake. John Jacob Kuria, Darubini.